Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kwa majina naitwa Bononius Mgimba kutoka Mji Mwema.
Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshukuru na kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyoyatenda kwako, kwamba mtoto alipotea zaidi ya mwaka
Ndiyo, ndiyo,
na hakukuwa na mawasiliano yoyote.
ndiyo.
Bononius Ngimba, hebu tuambie, ili tukio la kupotea mtoto zaidi ya huo mwaka ilikuwa kuwaje?
Aliondoka tu pale nyumbani mwaka jana mwezi wa 8, akawa amesema anaenda kutafuta kazi huko, lakini toka alivyoondoka pale,
Hapa ulifika lini kwenye hii madhabahu?
nilifika mwezi wa 6.
Ulifika mwezi wa 6.
Ndiyo.
Ikawaje baada ya kupokea maombi?
Baada ya kupokea maombi, imekaa kama mwezi mmoja, mwezi wa 8 mtoto akarudi tena pale nyumbani.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo baada ya kufika Homina na kufanyiwa maombi kama mzazi, Mungu akawa ametenda yaliyo makuu, yule mtoto akawa amerejea ambaye alikuwa amepotea zaidi ya mwaka.
Ndiyo, ndiyo.
Pia umesema unapenda kumshukuru Mungu wa madhabahu Homina kwamba amefungua uchumi, kwamba ulihangaika zaidi ya miaka 3 na mahangaiko ikawa kwa waganga wa kienyeji wawili. Ilikuwa kwaje hii hali ya uchumi ukihangaikia kwenye maisha yako?
Hii hali ya uchumi ilianza toka mwaka 2020,
2020.
ambapo ilikuwa tu zinapotea mali zilizotoka nyumbani, nikawa nauza tu nafanyia miradi na hela zinapotea. Kufikia 2021 hali ikawa mbaya zaidi, ikaonekana kwamba sasa yakaanza magonjwa. Mke wangu akawa amepata ajali. Alipopata ajali, ile ajali hakuonyesha kama ni ajali kubwa, hatukuweza kupeleka hospitali, alipata tu huduma ya kwanza akawa mpona. Lakini baada ya wiki 2 ugonjwa ulirejea ukawa mkubwa sana. Ndio nikawa nimeondoka naye, nienda kwanza kwa mganga. Yule mganga alinitapeli tu kama shilingi 500,000, sikuweza kupata msaada wote. Nikaondoka nikaenda kwa mganga.
Tulia wewe.
Ndio.
Kwa yule mganga ulimpelekea 500,000,
Ndio.
akakwambia magonjwa yataisha kwa mkeo,
Asema ni mizimu itaondoka.
lakini
Haikufanikiwa.
mganga wa pili
Mganga wa pili nikaenda naye, huyo kidogo alinihudumia, yule mgonjwa alipata unafuu. Lakini baada ya kupata kule tulitoa 180,000.
ukatoa shilingi ngapi? 180,000.
Ndio.
Baada ya hapo changamoto zikaendelea,
Baada ya hapo yule mganga alituambia kwamba tatizo linalomsumbua ni tatizo la mizimu, inatakiwa tutafute mbuzi, ng'ombe, tukachinje, tutoe sadaka kuipatanisha mizimu.
katafuta hiyo sadaka,
Tukaenda tukarudi kuja kuuza mashamba, tukatafuta pesa, tukapata zile pesa, tukaenda kulipa hiyo, tukaenda kuchinja hayo mang'ombe hayo na mambuzi huko kwa mganga. Lakini matokeo yalikuwa hamna.
kauza kabisa mashamba
Nimeuza sana mashamba, nimeuza mno.
wewe. Hello. Kwa ikawaje sasa baada ya kufika kwenye hii madhabahu na huo ugonjwa wa mama?
Yule kwa muda ule kufikia 2023, bahati mbaya nimetoka tu kwa mganga kwa mama akawa amefariki. Alipofariki basi na mimi mawasiliano na mganga ndio yalipoishia hapo hapo.
Tulia. Kwa ukauza mashamba, mkafanya matambiko ya gharama ya kila aina, mnarudi mama toto akafariki, ukapoteza vyote, mashamba, mke, vyote ukapoteza.
Ndio. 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 Ndio.
Ikawaje baada ya wewe sasa kufika kwenye hii madhabahu ya Homina?
Kwa kweli baada ya kufika kwenye madhabahu hii, kwa maana nilivyokuwa nimeshamaliza masuala hayo, Hali ya uchumi ilizidi kuwa mbaya, vifungo vilikuwa vikubwa zaidi. Nikawa sina uwezo hata kufanya kazi wala wa kupata mia. Nikawa mtu wa kukaa tu nyumbani. Lakini baada ya kufika kwenye madhabahu hii, baada ya siku nilivyoombewa, siku ya pili, nikawa watoto walikuwa wanatafuta bustani kwa ajili ya kupanda mahindi. Nikapata wazo kwamba nina mbegu zangu mle ndani, ngoja ni watume wakakodi bustani nipande viazi. Na nikafanikiwa kufanya hivyo.
Kwa Mungu akawa amefungua uchumi wako.
Mungu akawa amefungua uchumi.
Mpaka sasa umesimama mbele ya hii madhabahu, Mungu amefungua uchumi.
Amefungua.
Haleluya. Haleluya. Unawaambia nini walioko mbele yako?
Nawaambia wote mliopo mbele hapa, hii madhabahu ni madhabahu ya ukweli. Tunatakiwa kuishi kwa kufuata kanuni ya madhabahu hizi, hakika tutafanikiwa.
Haleluya. Ujitambulishe.
Hosana. Hosana. Amina, amina, tawala na kumiliki. Kwa majina naitwa Catherine Charles Simbeye kutoka Igeleke. Aliyekulia kwangu ni mamangu kipenzi anaitwa Mary Ngoma.
Haleluya. Haleluya. Amina. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu wa madhabahu ya Homina kwa matendo makuu aliyoyatenda kwako, kwamba ulisumbuliwa na roho ya magonjwa kama vile kukakamaa mwili mzima. Umesumbuliwa zaidi ya miaka 7. Mahangaiko ni hospitali zaidi ya 3 na mganga wa kienyeji mmoja. Catherine Simbeye kutoka Igeleke, hebu tuambie hii changamoto ya kukakamaa mwili mzima ambao zaidi ya hiyo miaka umeisumbuliwa ilikuwa kuwaje?
Amina. Mara ya kwanza kabisa hii hali inanitokea nilikuwa darasani, nilikuwa darasa la kwanza. Nilikuwa nimekaa darasani nikashangaa tu mwili unaisha nguvu, basi nikadondoka. Mwalimu akaja akanichukua akanipeleka ofisini kwa mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akaniuliza jina langu, akasema naomba namba ya mzazi wako, nikatoa namba ya bibi yangu, nilikuwa naishi na bibi
Wapi huko ulikuwa unaishi na bibi?
Mbeya.
Mbeya,
Nikatoa, akampigia bibi akaja akanichukua. Tukafika nyumbani. Tulipofika nyumbani akaniambia hivi, unajisikiaje? Nikasema mimi nahisi naona kama mwili unakakamaa, yani muda mwingine nahisi kama nimelishwa kitunguu saumu, yani sijielewi. Akasema ah, sawa. Akanipeleka hospitali ya kwanza ilikuwa jirani pale pale, kwa inaitwa hospitali ya Roman. Akanipeleka pale, akasema hili gonjwa lake si hatulielewi, labda twende umpeleke hospitali ya JKT. Akanipeleka. Aliponipeleka kule akanipima damu, akakuta hamna ugonjwa wowote. Akanipima mkojo akakuta nina UTI. Akasema hivi ana UTI itakuwa huko mashuleni huko. Akasema sawa, akanipatia dawa, basi wakanipangia na siku ya kurudi, nikarudi nyumbani. Tuliporudi nyumbani zile dawa nikaendelea kunywa kunywa, lakini kulikuwa hamna unafuu wowote.
Kwa hayo maisha yaliendelea ya namna hiyo.
Amen.
Kikaendelea nini kwenye hospitali zingine?
Hiyo hali tena ikaja ikanitokea ile siku hiyo nilikuwa nafua, ikanitokea nikadondoka. Bibi akaja akanichukua akanipeleka mkoani. Kufika kule mkoani wakaja daktari bingwa wote wakashinda, akaja daktari bingwa akasema kuwa mtoto utakuwa na magonjwa ya kulisi. Akamuuliza bibi, je, hamna mtu yoyote kwenye familia yenu mwenye ugonjwa kama huu?
Yaani madaktari bingwa ulivyopelekwa kwao huko kwenye hiyo hospitali, katika vipimo hawakuona kitu.
Amen.
Wakasema wao kwamba wanaona ugonjwa wa kurithi labda.
Amen.
Bibi akasema aje?
Akasema yupo ila ni shangazi yake.
Ndio ana huo ugonjwa wa kukakamaa mwili mzima.
Amen. Amen.
Kikaendelea nini?
Kule akasema sasa hapa si hatuelewi. Yule daktari bingwa alikuwa na nini mzungu, akasema mimi hapa sielewi kitu chochote, kwa anaongea Kiswahili. Akasema mimi hapa sielewi dawa ya kumpatia, rudi naye nyumbani, hii hali itaisha. Tukarudi nyumbani. Kurudi kule nyumbani ndo basi nikajaga huku kwa mama. Nilipokuja huku kuja kwa mama nikujaga mwezi wa 4, ilikuwa tarehe 17, ndo nikajaga hapa kanisani nikapokea uponyaji.
Haleluya. Haleluya.
Zaidi ya miaka 7 hiyo changamoto imemsumbua, lakini baada ya kukanyaga kwenye hii madhabahu ya Homina, Mungu wa hii madhabahu ameachilia uponyaji kwake. Haleluya, haleluya. Madaktari bingwa walishindwa, waganga wa kienyeji walishindwa, lakini daktari wa madaktari ambaye ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai ameweza mpaka sasa yuko mbele ya hii madhabahu anatoa ushuhuda, mambo yako vizuri. Haleluya, haleluya. Mama, unasemaje?
Hosana. Nami nataka na kumiliki. Kwa kweli mtoto nimeteseka naye toka akiwa mchanga, nijifungua alikuwa mapacha watatu wawili. Wawili hao walipokuwa wanaanza kutembea walikufa, kifo hakieleweki. Mwingine alianguka, nimepakata mwingine na mwingine akadondoka akawa anakufa.
Hebu tulia kwanza. Yaani huyu ni kati ya wale mapacha watatu.
Ndio.
Yaani ulizaa mapacha watatu,
Ndio.
wawili
Walianguka tu.
walianguka tu wakiwa na umri gani?
Mwingine alikuwa na mwaka mmoja na nusu, mwingine alikuwa na wote walikuwa na mwaka mmoja na nusu. Ila walipishana kufa, mwingine alikufa saa 4, mwingine akafa saa 5.
Siku moja.
Siku moja ndio.
Kwa akabaki Catherine peke yake.
Ndio alibaki Kase huyo. Ila naye pia
Hebu tuambie changamoto.
nilianza kuhangaika naye akiwa mdogo sana. Nikaa nimetoka pale, baba akawa yupo Mtima, sehemu moja inaitwa Malawi, yuko Mtima. Akasema tuende kwenye hospitali ya kule, tukaenda kule ilishindikana. Tukarudi tukawa tupo Muhimbili, ilishindikana. Akaja bibi yake akasema mtoto naomba mnipe nikakae naye. Huyu mwingine hawa wengine wadogo zake baki nao.
Huyo bibi alikuwa ni wa upande upi?
Upande wa babake.
Wa baba yake.
Ndio. Basi baada ya hapo mimi nikaa naendelea na huduma pale nyumbani, nikaa nasali na Lutheran. Nikaa naendelea, baadaye akaja akasema wewe huyu mtoto hao wengine hao leti. Nikamwambia hapana Daudi siwezi nikakuachia wala Dani siwezi nikakuachia. Nikawachukua wale watoto wengine wawili nikaondoka nao nikaja nao hapa Njombe. Baada ya kuja nao hapa Njombe nikarudi tena nyumbani, baba akamwambia mwanangu rudi. Niliporudi kufika nyumbani kule mama mkwe akaniita akamwambia njoo. Nikaenda nikamsalimia. Kufika pale siku ya pili yake ya tatu mtoto mwingine akawa anakufa. Sikukata tamaa, nikamwambia Mungu najua una makusudi na mimi, ila kupitia hili naomba udhihirike. Nilikimbia nyumbani, sikumwaga baba, nikaja Njombe. Nikaendelea kuishi hapa Njombe baada ya miaka 3.
Yaani manake ile ndoa ukaikimbia ya babake Catherine, ndo manake ukaamua kuondoka.
Ndio, ndio baada ya miaka hiyo 3 nimeishi nikiwa peke yangu, nikawa nimejifungulia mgahawa Chaloe, naendelea kuishi. Baadaye nikapata mume mwingine huku nikaolewa.
Na Kathy akiwa yuko na changamoto anaendelea hiyo.
Baadaye nikaja hapa madhabahuni, nikawa naendelea kuomba kuomba. Ikaja ikatokea hali fulani kama yani sipendi kabisa kuja madhabahuni. Hata nisikia mtu ananiambia twende madhabahuni, naambia jamani nitangulieni mimi nakuja. Tajizungusha we mpaka saa 8. Nailisha narudi. Hivyo hivyo.
Kwa hali ya mtoto ndo ikawa baada ya kufika naye hapa ndo akawa amepokea uponyaji.
Mimi akamwambia mama mimi na nani naenda nani Lutheran, nikamwambia hamna twende Homina. Mimi nitangulia Homina nakuja. Kwa kana kuja mtoto. Mimi nikawa sijisikii kabisa. Naambia kasi sasa mimi nafanyaje sijisikii kwenda? Akamwambia mama twende. Nikamwambia mwanangu wewe nenda. Mama mimi sitaki kula kambale, walinikataza kwa mganga. Nikamwambia mimi hapa nyumbani sijui cha mganga, hizi kambale na utakula hutazulika. Na alikula zile kambale, nikamwambia mwanangu umezulika? Akamwambia mama sijazulika. Nikamwambia mshukuru Mungu mwanangu umeshapona.
Kwa mpaka sasa yuko huru.
Mpaka sasa yupo.
Haleluya! Huyo ni mama mzazi wa Catherine Sembe akishuhudia, akithibitisha uponyaji na changamoto ambayo zaidi ya miaka 7 kama mlivyosikia, katika watoto watatu ambao alikuwa amezaa, wawili walipokea umauti kwa masaa tofauti, lakini siku moja. Kwa Kathy akawa amebaki. Katika kubaki kwake alitembea katika hizo changamoto, lakini hadi leo hii katika mahangaiko yote kwenye madhabahu ya Homina, Mungu amerejesha hatima yake na sasa yuko huru. Haleluya. Catherine mwanangu, nawaambia nini walioko mbele yako?
Mimi naambia huyu Mungu wa Homina ni anaweza yote. Kama ameweza kuniponya mimi, amini kuwa na wewe anaweza kukuponya.
Haleluya. Kwa huyu Mungu anaweza yote.
Amen.
Hebu imba wimbo anaweza Mungu.
Unaweza Mungu wa Homina, unaweza Mungu wetu.
Tusimame watu wa Mungu.
Unaweza Mungu wa Homina, unaweza Mungu wetu. Unaweza Mungu wa Homina, unaweza Mungu wetu. Unaweza, Unaweza Mungu wa Homina, Baba. Unaweza Mungu wetu. Unaweza, Unaweza Mungu wa Homina, Baba. Unaweza Mungu wetu. Yote kwako wewe. Unaweza Mungu wa Homina, Baba. Unaweza Mungu
Inatosha mwanangu, inatosha. Haleluya. Haleluya. Hiki ndicho ambacho Mungu alimbakiza huyu mtoto kwa ajili ya utukufu wa kwake. Haleluya. Haleluya. Manake hatima ambayo itaka ipotezwe sasa ndio hiyo imeachiliwa, na ataimba kwenye hii madhabahu mpaka pa mwisho. Haleluya. Haleluya. Amesogezwa mara hapa, ameponywa mara hapa, ili aweze kutumika shambani mwake Mungu. Haleluya.